Ninakualika katika hii madhabahu ya Shelly Church. Ninakualika Bwana na viungo vyako vyote. Ninakualika na malaika yako yote. Ninakualika na vifaa zako vya kazi. Ninakualika katika hii madhabahu hii Jehova Jireh, nikiunena juu ya maisha yetu, nikinena juu ya mafanikio yetu, nikinena juu ya tazamo yetu, nikinena juu ya magomvi ambayo tunayo, nikinena na chuki ambaye imefanya hatujaenda na hatua na wewe, imefanya hatujafanya vile unavyostahili. Tumekuwa na kichwa ngumu, tumekuwa tukipuuza sauti yako, tumekuwa tunajifanya tunayajua. Leo, siku ya leo, Baba wa Bwana, ninaita uwepo wako mahali hapa, ninaita kibali ndani yangu, ninaita upako ndani yangu. Achilia anointing Baba, achilia anointing katika ulimi yangu, achilia anointing katika kanisa letu, achilia anointing juu ya watoto wako, achilia anointing juu ya watumishi wako, achilia anointing juu ya baba wengine, achilia anointing, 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 achilia mafuta ya upako ukitujaza na Roho Mtakatifu in the mighty name of Jesus. Ah, Hosana, maombi yangu yafike kwako, moyo uliobondeka na utadharau. Maombi yangu yafike kwako, moyo uliobondeka na utadharau. Kiu yangu, haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe. Maombi yangu yafike kwako, moyo uliobondeka na utadharau. Kiu yangu, haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe. Maombi yangu yafike kwako, moyo uliobondeka na utadharau. Kiu yangu, haja yangu, nifanane nawe, nifanane na maombi yangu, maombi yangu yafike kwako, moyo uliobondeka na utadharau. Kiu yangu, haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe. Maombi yangu yafike kwako, moyo Wakinitazama wakuone wewe, unifinyange, unifinyange. Wakinitazama wakuone wewe, unifinyange, unifinyange. Maombi yangu, maombi yangu yafike kwako, moyo uliobondeka na utadharau kiu yangu, haja yangu nifanane nawe, nifanane nawe. Maombi yangu yafike kwako, moyo uliobondeka na utadharau kiu yangu, haja yangu nifanane nawe, nifanane nawe. Maombi yangu yafike kwako, moyo uliobondeka na utadharau kiu yangu, haja yangu nifanane nawe, nifanane na maombi yangu, maombi yangu yafike kwako, moyo uliobondeka na utadharau kiu yangu, haja yangu nifanane nawe, nifanane nawe. Wakinitazama wakuone wewe, unifinyange, unifinyange. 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 Maombi yangu yafike kwako, moyo uliobondeka na utadharau kiu yangu, haja yangu nifanane nawe, nifanane nawe. Ah, Nyasaye Makima, wewe ndio Mungu wa miungu. Naomba nifanane na wewe Jehova Misri. Jehova, naomba nifanane na wewe asubuhi ya leo. Ninaomba nifanane na wewe vivyo ulivyo Jehova Jire. Mapenzi yako yatimize katika maishani mwangu Bwana, maana Ninaona nikifanana na wewe Jehova, hata shetani hawezi nikaribia Bwana mabwana. Ninaona nikifanana na wewe Jehova Jire, tabia zangu zitakuwa imegeuka, zitakuwa imebadilika Bwana. Maana naona nikifanana na wewe Jehova, utanijaza roho ya hekima maishani mwangu. Ninaona nikifanana na wewe Mungu wa miungu, nitapata uwezo na mamlaka ya kuhubiri injili yako kila popote Bwana. Ndio maana tutasema siku ya leo, ninatamani kufanana na wewe Jehova, ninatamani kutembea na wewe Jehova, ninatamani kusikia sauti yako mahali hapa Bwana, ninatamani tunene na wewe Jehova Jire, ukiachilia roho ya mbingu, ukiachilia mamlaka juu yangu, ukiachilia anointing juu yangu, ukiachilia maisha marefu juu yangu, ukileta maneno mazuri katika kinywani changu Bwana. Baba wa mbinguni, ninasema katika anga ya leo, ninatamani kufanana na wewe Jehova Jire. Kubalieni mimi machoni pako Bwana, naomba nikubalie tu machoni pako Jehova Jire, maana kama sijafanana na wewe hatuwezi tembea pamoja Jehova. Kama sijafanana na wewe tabia zangu haiwezi kupendeza Bwana. Kama sijafanana na wewe Jehova, mwenendo zangu haitakuwa sawa na wewe, haitakuwa rahisi. Unisaidie mahali hapa ninalilia Bwana mabwana, ili niweze nifanane na wewe Jehova, nigeuze niwe chombo chako la kuhubiri injili katika eneo hii. Nataka nihubiri injili katika kontinenti yote ya Afrika. Ninataka nihubiri injili yako wewe Bwana. Baba wa mbinguni, asubuhi ya leo tarehe 28 mwezi wa 6, umenipa uhai na mamlaka ya kukuabudu, umenipatia utukufu na nguvu ikupe sifa zote Bwana. Hii mwezi si rahisi Baba, waliotulipoanza nao Januari, wengine hawako Jehova Jire, wengine pia wako lakini hawana viungo vyote Bwana, wengine maajali yalipotea nao Bwana, wengine magonjwa yalikuja ya nguvu ikawamaliza Bwana, wengine walijitoa mwanga Jehova Jire, wengine walijinyonga kwa sababu ya mapito ya dunia, wengine hata gerezani Jehova Jire. Lakini tarehe 28 mwezi wa 6 saa kama ya leo, mimi bado umeniwachia uhuru, na uhuru umeacha ndani yangu, nikutukuze ee Bwana. Sio mimi niko special kualiko Bwana, lakini ni neema tu umenipatia, ni mamlaka ya kuabudu Jehova. Ndio maana ninasema ya kwamba vijana wote ninatamani mkuwe na ngozi ya kuabudu Mungu, mkuwe na ngozi ya kufanana na Bwana wetu, muwe na uhuru ya kutamka Bwana mahali popote. Sijailetwa polisi katika kanisa ni kwa sababu nainua jina ya Mungu, lakini watu wote wako nje, wengine wanaona Tiberia ndio maisha mazuri, wakitamka tu jina ya mheshimiwa basi unatukuza wanaofuata Bwana. Lakini siku ya leo Bwana, ninatamani nifanane na wewe Jehova, ninatamani ninene na wewe Jehova, ninatamani kusikia ukinena nami Bwana. Hey. Yes Lord, in the mighty name of Jesus. Ni wewe ulipatia Daudi another chance. Ni wewe ulipatia Ana another chance ya kunyonyesha mitoto Jehova Jire. Ana alikuwa analia katika ndoa yake. Ana alikuwa amekosa amani Jehova Jire, lakini alipokimbia kule Shilo, mahali alikulilia Bwana, mahali alisema yote nimekuachia mikononi mwako, fanya kadiri ya mapenzi yako, ila tu nibariki Bwana. Baba, wewe Ana alipata mtoto kupitia machozi na kukutumikia Bwana, kupitia machozi na kunena na wewe Bwana. Mahali hapa tuko na Samuel Owiti Bwana, ninakabidhi mkononi mwako Jehova Jire. Wacha neno yako ikuwe katika elimu yake Bwana, mupe fursa ya kunena wewe Jehova. Achilia mbingu na malaika katikati yetu Bwana, ili tusemezane ee Bwana mabwana.
Patie nguvu ya maombi Bwana, umpiganie mahali pake pa kazi ye Bwana. Wakati amepata nafasi kidogo, Jehova Jireh anapatikana katika anga yako mahali hapa Bwana. Baba, usimsahau Baba, usije kumsahau katikati ya familia yake Bwana, usije kumsahau Baba popote pale pa kazi Bwana, usije kumsahau wewe Mungu wa miungu. Hata shetani aleta mikono yake pale pa kazi, kwa sababu pale pa kazi hatuelewani kila mtu, lakini wewe ufunike na damu yako Bwana, in the mighty name of Jesus. Hiyo anga ya Wafilisti, hiyo vita ya Wafilisti ninalikata kwa damu ya Yesu. Leo ni siku ya kukataa makatalio. Leo ni siku ya kukataa kuishi na magonjwa. Leo ni siku ya kukataa kupigana kwa vizazi kwa vizazi. Leo ni siku ya kukataa shetani hawatatuhangaisha. In the mighty name of Jesus, achilia the Holy Spirit to control me. Achilia neno katika kinywani changu. Nataka watu wote wa Shelly Voice wapate kubarikiwa siku ya leo. Majirani ambapo ukaribu, nataka wabarikiwe siku ya leo. Leo tunakataa vita ya shetani. Leo tunakataa ugomvi wa kifamilia. Leo tunakataa ugomvi pale petu pa kazi. Leo tunakataa ugomvi. In the mighty name of Jesus. Achilia anga, achilia anga, achilia neno ndani yangu Bwana. Nataka nitabiri neno ili nikakomboe baba moja ambaye alipiga boma, lakini shetani alikataa. Hawezi ishi kwa hiyo boma. Ninanena kwa familia wote waligura, wakaona nikiishi pande ya hospitali ndio mahali pangu, wakaona nikiishi Makadara ako na maisha mazuri, na naona ya kwamba akiishi Kenyatta hospitali ndio hapo sehemu yake. Huyo sasa wa mizazi wa wazazi ambapo walitoroka boma kupitia mikono ya shetani akawapeleka waishi kwa hospitalini. In the mighty name of Jesus. Ninakataa, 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 ninakataa. In the mighty name of Jesus. Kuna familia moja tu ambapo hawaoni matunda ya kukuwa na uzima. Kuna familia tu ambapo hawaoni kusemezana pamoja kinaleta tumaini. Hawana hiyo mabadiliko, hawana hiyo mapatanisho. In the mighty name of Jesus. Daudi anasema, Daudi anasema, Daudi anasema, nilipotoka kupigana na Wafilisti nikapata kumbe wengine walibaki nyuma. Wafilisti wengine walirudi wakateka nyara mji yetu, wakaua watu wengine, wakachukua bibi na watoto, akachukua wanyama pia, walibeba kila kitu. Zingine wakateketeza moto, zingine waliteketeza moto. Daudi anarudi akishatoka kazini, anaona nchi ilivamiwa, familia ilivamiwa, familia ya Odede imevamiwa, familia ya Onyango imevamiwa, familia ya Sheli imevamiwa. Lakini leo tunasema katika anga ya Bwana, Wafilisti ambao tunaishi nao karibu, wote wanatoroka, wanabeba mizigo yao wakirudi mahali pao. Wafilisti ambapo imefanya familia wezi ongea, leo ninavuja hiyo ngome katika jina la Yesu. Hiyo Wafilisti unapoishi naye leo ni siku ya kukataa, leo ni siku ya kukataa. Wafilisti wamekuja nyumbani wakanyakua vitu vyetu. Wafilisti wamekuja kwa testimony yetu wakaua watoto. Wafilisti wamekuja katika makanisa, watu wametengana. Hata tukihubiri Injili, Injili wana inabaki hapa hapa, wanarudi na moyo roho ya Wafilisti. Leo ni siku ya kukataa. Leo ni siku ya kukataa.
Hatutaishi na Mafilisti katika maisha yetu. Hatutatembea na Wafilisti katika nyumba zetu. Hatutatembea na Wafilisti pale petu pa kazi. Hatutatembea nao. Kwa sababu gani? Daudi alipoona kila kitu imeenda. Hey, in the mighty name of Jesus. Mtu mpendwa, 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 unaweza enda kazini pako, ukirudi unapata nyumba yako ilichomeka, nyumba yako ilichomeka na kila kitu. Ni Mfilisti, Mfilisti, Mfilisti. Ai, mama yangu, unaweza pata ndoa ambayo ilisainiwa, wakapiga sei, wakabeba Biblia, wakavalishwa tere, lakini baada ya siku 6 Mfilisti mmoja tu akaja akawatembelea. Baba, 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 hiyo ndoa sahii haiko, hiyo ndoa sahii haiko, hiyo pete sahii haiko kwa vidole. Kila mtu alibeba vinyago vyake. Leo ni siku ya kukataa kukula na Wafilisti. Leo ni siku ya kukataa kupiga stori na Wafilisti. Daudi aliuliza Mungu wangu, nimetoka kufanya kazi yako nikapata nyumba yangu imechomeka. Daudi aliuliza Mungu, nitafanya aje kama watu wote walikuwa wamenikopesha mali zao niwalinde, lakini Wafilisti wakakuja nyuma yetu na wakabeba, walibeba mpaka sio zangu, hata za jirani zilienda, lakini vile vile mkoani wa hapa wakaanza kunung'unizana. Walinung'unizana, walisema, Daudi, wewe kama utaregesha mali zetu. Walianza kumwambia Daudi, kama utaregesha watoto wetu. Walianza kumpoint point, wakimtishia tishia Daudi, Daudi, sikia, kama huwezi leta mali zetu, leo ni siku tunakupiga na mawe. Leo ni siku ya kukataa mpendwa. Leo ni siku ambayo tunakataa. Daudi aliposikia waliomzunguka aliyefanya naye kazi pamoja wanasema ni kama huwezi regesha mali zetu, leo tunakupiga na mawe. Lakini ya kwamba ninajifunza kwa wale watu ambapo wanapewa loan, alafu loan inawashinda kulipa, lazima wakuje wabebe mali zako kwa nyumba, alafu nabaki empty, alafu nabaki empty, alafu nabaki empty. Ai, Baba wa mbinguni, Wafilisti walisemezana wakisema tumemweza huyo Daudi. Wafilisti walisema hawatawaona tena. Wafilisti walisema ai, imeisha kwa Daudi, tumemaliza kila kitu. Kwa Daudi tumemaliza kila kitu. Kama yeye ni mfalme, kama yeye ni mkuhani, aje akomboe mali zake. Wafilisti walikuja kwa Daudi wakavuruga kila kitu, walimnyang'anya kila kitu, wakabeba mpaka mabibi zake, akabeba mpaka watoto wake. Ninanena na mama mmoja ambapo Mungu alibariki boma yake, lakini sasa amebaki peke yake, watoto wote wako mchangani. In the mighty name of Jesus. Leo ni siku ya kukataa. Leo tunakataa kuishi na Wafilisti. Leo tunakataa kukula na Wafilisti. Baada ya Daudi kusikia waliozunguka wanasema tunapiga Daudi na mawe, Daudi alikujikuta moyo. Daudi alianza mawazo, nitafanyaje ili mali yao watirudi? Maana ninasikia watakuniua. Alisema tu, akasema Mungu wangu, wacha ninene na wewe katika hii situation. Hii situation ni kubwa, ni nzito. Wacha ninene na wewe nipate kupata uponaji. Daudi alinena na Mungu wake, mpendwa, rudi kwa Bwana wa Bwana. Wafilisti waliobeba vitu vyako, hii ndio saa Mungu anaregesha. Kuja machoni pa Bwana, Mungu anaregesha. Daudi aliona akasema kwa Mungu, nitafanyaje ili Wafilisti waregeshe mahali ambapo walibeba vitu vyetu tumepata hakuna. Mfalme wa amani, Baba ulimwambia, akakuuliza swali, ninaweza kimbiza Wafilisti ili nikapate vitu ambavyo zimeenda? Ulimjibu yes. Daudi, unaweza kimbiza ukapate na urudi na vitu vyote, ukapate na uko Nchi. Daudi aliangalia wafalme, aliangalia watu wake 600, wakaanza kukimbiza Wafilisti. Tunaambia watu 200 walikuwa wamechoka, maana wangeweza kuvuka mpaka. Watu 400 walivuka mpaka, wakakimbiza Wafilisti, wakapata mmoja wapo, mmoja wapo akawapatia direction. Mnataka vitu vyenu, mnataka vitu vyenu, lakini ni hapa kwa Mwenyezi Mungu, hautaniua nikikuelekeza. Haya, Daudi alinyenyekea, akatii sauti, alielekezwa mahali vitu vyake zilipotea, alielekezwa mahali nyota yake ya ufalme ilipotea, alielekezwa mahali vitu vyote ambapo alikuwa nazo Wafilisti walichukua. Akaenda na huyo jamaa wa Filisti akampeleka, akaona, akaambia Mungu, let your will be done, let your will be done, let your will be done. Ninanena na Mungu wa urejesho, ninanena na Mungu God of another chance. Hata yote yalichukuliwa kwako, rudi kwa machozi na Mungu wako atasikia maombi yako. Daudi alikimbiza vitu vyake. Wewe mama unakimbiza vitu vyako ukiwa wapi? Ukiwa wapi? Na unalilia nani? Kazi ilipotea, umekaa ukiombaomba. Wewe, in the mighty name of Jesus, umetukanwa mpaka wazazi wako, umetukanwa pamoja na watoto wako, umekanwa kwa kila village, umebandikwa majina. Baba yangu, rudi kwa Mungu, rudi kwa Mungu, rudi kwa Mungu. Daudi alikimbiza vitu akazipata, Mungu akamuongoza akapata vitu vyote iliyoteka nyara ya Wafilisti na karudi nazo. Baba, rudi kwa Mungu, Baba, rudi kwa Mungu. Yote uliyezika itafufuka tena, yale chui ilinyang'anya itarudi tena, zile zililiwa na madumadu zitafufuka tena, yale yaliyokufa zamani itarudi tena. Rudi kwa Mungu wapendwa, wokovu ni tamu wapendwa, wokovu ni tamu wapendwa. Baba, mnaponiangalia nje, sikizeni Daudi anasema, God have another chance. Naweza kimbiza vitu vilivyoisha kwa mkononi mwangu kupita maadui zangu. Hey, in the mighty name of Jesus. Alipata vitu vyote, alikuwa anakimbia kutafuta. Baba, rudi kwa Mungu. Bwana rika, rudi kwa Mungu. Mungu wa msamaha, Mungu wa mrejesho, atakurejesha yote yote yote. Magonjwa yamekula pesa yako ukiwa unaishi hospitalini, umebaki na mkono tupu, maana unatibu mgonjwa ambapo hata hujui. Unang'ang'ana na ugonjwa TB, lakini sio TB. Unang'ang'ana na ugonjwa ambapo hata ni laana ya kizazi chako, na mtu ambaye unaweka kutumaini kwake pia hana nguvu, hana uzima, hana tumaini. Rudi kwa Mungu wapendwa, in the mighty name of Jesus. Leo tunakataa makatalio kukula na Wafilisti. Leo tunakataa makatalio kupiga stori na Wafilisti. Leo tunakataa kutembea na Wafilisti, maana tunaona Wafilisti wanapambana na kanisa. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Hosana aliye mbinguni, jina lako litukuzwe mahali hapa. Kuna another chance. Umekaa mahali patakatifu Baba, umekaa mahali patakatifu Yawe, umekaa mahali patakatifu Adonai, umekaa mahali patakatifu Baba, umekaa mahali patakatifu Yawe. Naomba tuende mbele za Mungu, tumia Mungu. Kila salari ninapopata linaisha kwa hospitalini. Nikipata salari tu tarehe 2, tarehe 3, magonjwa ambayo inakuja inameza pesa yangu yote. Omba Mungu wapendwa, ukwambia Mungu hii situation ya kuishi kwa Makadara, kila mwezi napatikana Makadara, jina yako lazima iandike kwenye gate Makadara Hospital ama Pande Hospital, mpaka umejitenga Daktari yako mwenyewe, uko na daktari ambapo ikisikia ile umeumana, unapiga simu, unapiga simu. Hiyo siku hiyo special, hiyo special nakamata ndio nakataa makati yaliyo ya kunena na Mafilisti. Ewe Mungu wapendwa, maana familia zetu haziko palipa sawa. Lile maji iliyochimbwa katikati, hiyo maji ina chumvi, hatuwezi kunywa hiyo maji. Ile ina chumvi, imetenga wa familia. Umesahaulika, umesahaulika na ulisahaulika kabisa. Tena ya Wafilisti ambapo yanakusumbua katika maisha. Baba, nikitazama anga yako ninakuona vile Daudi alikuona. Baba, constituency ya Likoni ninaita anga yako, makanisa ya Likoni ninaita uwepo wako. Wapiganie wanabii wote, wanabii ambao uliwachagua watumie jina lako ili watu wapate kuokoka, pamoja na ile nation yetu ya Kenya, maana tunaona tuna viongozi ambao tulichagua na kupitia kura zetu, ndio wamerudi wanakula vitu zetu. Baba, wewe unajua viongozi ambapo tunastahili kuchagua. Tumekataa kuishi na Filisti, tumekataa kulea Wafilisti, maana Filisti analiambia, Filisti alionyesha kwamba ana nia vyema na Daudi. Kuna wengine hapa pia hawana vyema na wachungaji wao, hata watambui vichungaji vyao, wanaita yule mtu leo alifundisha nini? Mkuhani mzima na akili ya uponyaji na akili ya anointing, anaitwa yule jamaa alitufundisha nini siku ya leo? Wamesahaulika, maana Wafilisti wanatembea nao, ukiangalia mavazi yao ni Wafilisti tu. Baba, kama hiyo tunakataa in the mighty name of Jesus. Ni wewe upiganie watumishi wako, ni wewe wapiganie watumishi wako katika makanisa yote, ni wewe wapiganie watumishi wako katika Ivosh, ni wewe wapiganie watumishi wako. Tembea nao Jehova Jire, maana naona kwamba ilifika hata wakati wa Israeli walichukua mawe na kupiga Musa, wakinung'unika, Musa, afadhali ungetuacha kule Misri, hapo umekuja kutuua na watoto wetu. Hatutembee na watu ambapo bado wako na roho ya kukwala Misri, bado wanaishi kule miji ya Misri. Imeangalisha makanisa. Yee, Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni, nikitazama nikisikia anga yako, ninaona wafalme ukuu wako, ninaona kuhubiri injili yako, ninaona kuishi katika uwepo wako. Sitapigwa na Filisti tena Jehova, sitaanguka mara nyingine tena, na hata nikianguka hapa nimeangukia, sitakaa hapo Bwana. Kuna wengine walianguka kwa masomo yao kupata vyema, zaidi nawaita kwenye anga yako in the mighty name of Jesus. Musa alinena na wewe wakati wa familia yake wanataka kumpiga na mawe, Wanaisraeli wamejaa hapo, umetuleta kutuua na watoto wetu. Hey, hey, bado tuko na hiyo mzigo, tuko na hiyo mzigo hapa Bwana, tuko na hiyo matabia hapa Bwana. Watu tumesahaulika, tumedhahaulika. Wacha neno lako ipate uzima Bwana. Tumedhahaulika, lakini wacha neno lako iwe nguvu yetu Bwana. Tumedharaulika, lakini wacha maisha yetu iwe mfano wa waumini wako Bwana. In the mighty name of Jesus. Baba, naleta anga waombea watoto wetu, watoto wetu in the mighty name of Jesus. Uwalinde Bwana wa Bwana, uwalinde na Roho Mtakatifu Bwana, uwapatie roho ya hekima Bwana, wape roho ya masomo Bwana, ukileta chakula katika nyumba zetu Bwana, maana ulisema ya kwamba watoto ni baraka Bwana wa Bwana. Wengine wanaangamia Mungu, wengine wanalala na maji na Bwana familia zao. Baba wa mbinguni, leta chakula katika anga ambapo mtoto anapatikana katika hiyo nyumba. Sisi kama wanasheni tunakutambua ya Mungu wa miungu, in the mighty name of Jesus. Ni wewe tu Bwana wa Bwana. Nimesikia sauti yako Mungu ukinena na watumishi mahali hapa. Siku ya leo ni siku ya baraka, siku Leo ni siku ya kukaa makatalio, hatunakataa in the mighty name of Jesus. Hata Bartimayo alikataa, akasema leo lazima nione. Yule kiwete pia alikataa. Hii ni usiku yangu ya mwisho ya kukaa katika hii milango ya hekalu. Wakati Petero na Yakobo anakuja, lazima nipate wokovu. Alikataa. Wewe ni nani ambapo huwezi kataa shida ambayo unapitia? Wewe ni nani? Ninapokuita katika anga la Bwana, kataa mapito hiyo, kataa matusi hiyo, kataa kuishi kwa hospitalini kila mara, hata kama sio wewe, lakini mama yako amesema mimi sio hii geti ya hospitalini siwachi, sitoki hapa, hata kama ndio uko na pesa, lakini pesa shetani anatumia. Wafilisti wamekuja kuteka nyara boma yenu. In the mighty name of Jesus. Leo ni siku ya kukataa makatalio in the mighty name of Jesus. Katika anga yako Bwana, ninaleta shukrani kwako Bwana. Maana ulisema nilete message kutoka watu wa Filisti. Nimeleta message katika ulimwengu mzima. Baba, watu wapate kubarikiwa asubuhi ya leo. Ukinena nasi Bwana kupitia Pastor Oscar. Baba, natamka tu baraka na uponyaji na kukutia Mungu kwa yetu kuwa na wewe. Tumeamini wewe ndio kila kitu Bwana. Kipaji chote ni chako Bwana. Kila kitu tunayo ni chako Bwana. Hii pumzi tunayotumia ni yako Bwana. Mavazi tumevaa imefunika uchi yetu ni zako Bwana. Sisi ni udongo tu, kiumbe tu, kiumbe tu. Hatunaweza tupiga tuna mkononi moja tu. Kama umekataa kuchukua maisha yetu, Baba unaweza chukua maisha within no minute Bwana. Baba, tupatie machoni pako Mungu. Wokovu yetu isidharaulike. Maana leo ni siku ya kukataa. Aliyefungwa wanakumbuka leo. Ukikataa makatalio, uliyefungwa msalabani, Baba leo tunabaki uhuru. Achilia neno katika hii kanisa letu. Achilia neno na upako ya wokovu. Achilia neno na upako ya uzima. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Father, I honor you this morning. Father, I glorify your name here.